Sauti ya Kiongozi.
Ahlan wa sahlan mtazamaji na shalom, karibu sana katika kipindi cha Sauti ya Kiongozi. Jina langu naitwa Yusufu Magupa. Kumbuka hapa huwa tunayadurusu masuala ya uongozi zaidi na zaidi, na katika siku ya leo tumebahatika kuweza kupata kiongozi ambaye anachipukia, kiongozi ambaye anakuja kwa kasi katika uso wa dunia, na si mwingine bali ni binti ambaye anahusika katika masuala ya harakati za mambo ya wanawake pamoja na wasichana. Ni kutoka hapa hapa nchini Tanzania. Utamfahamu kwa kina. Mimi nakutambulisha, naitwa Doris Philibert. Doris, nakusalimu, karibu sana.
Asante.
Unaendeleaje?
Si jambo, nashukuru.
Nimefurahia kuweza kukupata hapa.
Na mimi pia.
Mimi nakufahamu kwa jina na hayo ambayo nimekwisha kuyaeleza, pengine tufahamishe kwa kina, Doris Philibert ni nani?
Doris Philbert ni muhitimu wa kidato cha sita mwaka huu. Mbali ya kuwa muhitimu wa kidato cha sita, pia ni founder au CEO wa Maiden Lead. Najua utatamani kujua Maiden Lead ina dina nini.
Kabisa.
Maiden Lead ni project au ni mradi ambao unatoa elimu ya hedhi kwa watoto wa kike nchini Tanzania. Ukiangalia wanafunzi wawili kati ya watatu kutokana na data za UNESCO zinasema kwamba wanafunzi wanashindwa kupata elimu ya hedhi wakiwa mashuleni. Kwa hiyo nimeona kama hili ni tatizo katika jamii yangu, that's why nikaja na hiyo elimu, kutoa elimu ya hedhi kwa watoto wa kike kwa kutumia njia mbili ambayo ni online pamoja na offline activities. Online activities ndio tulianza na Facebook page pamoja na website kwa sababu sasa hivi ni kuna maendeleo ya science na teknolojia, kwa hiyo tumejikita zaidi katika masuala ya teknolojia. Mbali na hapo, kuna wanafunzi ambao wanaishi vijijini ambao hawawezi kuaccess internet, pia tuliwafikiria kwa kutoa elimu ya hedhi kwa kupitia semina mbalimbali ambazo tumezifanya. Mpaka sasa hivi tumeweza kufanya semina 4 na kuwafikia wasichana zaidi ya 250.
Naam, umeeleza vizuri na jambo ambalo umejikita nalo ni jambo la muhimu sana kwenye nchi ya Tanzania na katika harakati yako ni kubwa sana. Lakini tunaangalia hilo ambalo unalifanya na ukubwa wake ambao upo. Pengine kuna nguvu yoyote unayoipata kutoka sehemu wewe kama mwanaharakati ambao unafanya shughuli hiyo?
Kwa mimi nilipoanza nilikuwa na organization ambayo inaitwa Apps and Girls, inatoa elimu au mafunzo ya teknolojia kwa wasichana kwa sababu wasichana wengi wapo nyuma katika masuala ya teknolojia. Kwa hiyo yenyewe imejikita kwa kutoa elimu ya teknolojia kwa wasichana kwa kuweza kujitambua na kuweza kutambua changamoto ambazo zinaikumba jamii yao na kuweza kutumia ujuzi wa kompyuta ambao watakaopewa kwa kuweza kuanzisha miradi mbalimbali ambayo itaweza kubadilisha dunia na pia Afrika kwa ujumla.
Niweke sawa, tunahimiza elimu ya teknolojia kwa watoto wa kike, lakini ulitaja masuala ya hedhi. Mahusiano yakoje kati ya elimu ya teknolojia na masuala ya hedhi kwa wanawake unayoyafanya katika harakati zako?
Elimu ya teknolojia ilinipa nguvu ya kuweza kuchambua na kutoa elimu ya hedhi kwa sababu kwa sasa hivi kuna maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo hatuwezi tukatumia teknolojia tu kwa kawaida, pia tutumie teknolojia kwa ajili ya kunufaisha jamii na pia kuifanya jamii iweze kubadilika kwa kutoa elimu mbalimbali. Sio hedhi peke yake ambayo inaweza ikatolewa elimu, pia hata mambo mbalimbali kuhusiana na mambo ya kimasomo pamoja na vitu mbalimbali ambavyo vipo au vinaikumba jamii.
Kama nimekuelewa vizuri, teknolojia ni njia ya kuweza kufikisha elimu ya masuala ya hedhi.
Yeah.
Na pengine mwitikio ukoje? Wanawake wengi wanahusika na masuala ya teknolojia, wanazifikia habari ambazo wewe unazipachika huko?
Wanawake sio wote ambao wanaweza kufikia habari hizo, ndio maana tukasema tutakuja na njia mbili ambayo tutaanza na online pamoja na offline activities ambao tulianza na kufanya seminar kwa kuweza kuwafikia vijana wengi, kwa sababu ni wanafunzi wachache sana ambao wanaweza kumiliki simu na kuweza kutoa elimu au kuweza kupata elimu kiusahihi zaidi, kwa sababu nilisema kutokana na zile data za UNESCO wanasema wasichana wawili au watatu wanashindwa kupata elimu ya hedhi wakiwa bado mashuleni. Kwa hiyo kupitia teknolojia na pia kupitia offline activities ambazo hizo seminar, movement pamoja na workshop mbalimbali ili kuweza kuwafanya wasichana waweze kujua na kujitambua ni jinsi gani wanaweza kufanya.
Naam. Jitihada hizo mpaka sasa vipi? Zina matunda yoyote kwenye shughuli unayofanya?
Matunda yapo kwa sababu tumeweza kuwafikia wasichana wengi na pia bado kuna wasichana ambao wanaendelea kupata elimu.
Naam, turejee nyuma kidogo kabla hatujasonga mbele na kile ambalo tunazungumza. Wewe kama binti, msukumo uliupata wapi wa kusema kwamba nataka kusimama mstari wa mbele, wakati tunafahamu kihistoria mabinti wamekuwa nyuma sana, hususan katika elimu hizo za teknolojia binafsi ya masomo ya sayansi? Wewe umediliki kuweza kusogea huko, lakini umediliki vile vile kuwa mstari wa mbele kama kiongozi kuweza kuwapasha watoto wengine waweze kufahamu kuhusiana na umuhimu wa masuala hayo ya hedhi. Kipi kilikupa msukumo wa kusema nataka nifanye hivi?
Msukumo niliupata kwa sababu nilipokuwa nasoma O level nilisoma Zanaki, na nakumbuka kipindi hicho tu darasa ambao tulikuwa tunasoma kompyuta tulikuwa ni wasichana 8 tu ambao tuliweza kusoma kompyuta na kufanya mtihani wa kidato cha 4 2016. Na hilo jambo lilinifanya kwamba nione kwamba ni wasichana wengi wanahitaji kupata hii elimu. Kwa hiyo mimi nikiwa kama ambassador au nikiwa kama mwanaharakati wa kuweza kuwafanya wasichana wengine waweze kujitambua na kutambua fursa nyingi ambazo zipo katika masuala ya teknolojia, ndivyo ikanifanya niweze kujiingiza sana katika teknolojia na pia kuweza kusolve matatizo mengi ambayo yanaikumba jamii yangu kwa kupitia teknolojia ili kuwafanya watu wengine waweze kuona kwamba inawezekana.
Naam, nitakuja baadaye nitakuuliza kuhusiana na masuala ya wanawake kuweza kushiriki katika masuala ya uongozi kwa ujumla. La, wewe unayenitazama kwa sasa na kushukuru sana kwa kuweza kufuatilia. Waitazama Sauti ya Kiongozi ni kipindi ambacho kinaketi pamoja na viongozi kuweza kujadili masuala mbalimbali, masuala mtambuka, lakini masuala ambayo yanachachafya, masuala ambayo hayana majibu, basi huwa tunayapatia suluhu moja kwa moja katika dawati hili. Leo tunaye Doris Philibert ambaye yeye ni mwanaharakati wa masuala ya wanawake pamoja na wasichana. Anatufahamisha mipango yake na harakati ambazo anazifanya katika mitandao kuhakikisha kwamba elimu ya hedhi inawafikia wanawake.